Na Mzize watakwenda kuzungumza kuondoka kama free agent ni 2028, si ndio bwana? Maana yake bado ni mchezaji wa klabu yetu ya Young Africans. 2027, 27, 26, 25.
25.
Kwa hiyo ni 27 maana yake. Tafsiri yake sasa hivi ana mkataba. Kama ana mkataba, maana yake ni kwamba klabu yote inamhitaji Mzize inakuja kwanza kubisha hodi kwenye klabu yetu. Ukitaka kujua athari za mawinga kwenye mpira, anasimama mtu anajitambulisha kwamba nimepokea ofa ya mchezaji na nimeshazungumza maslahi ya mchezaji, tumetuma kwa klabu. Hili jambo ni jambo la hovyo, ni jambo ambalo linaonyesha mtu kukosa weledi na pengine kuto kujua taratibu za football. Huwezi kuja public mtu unamsimamia mchezaji ukasema kwamba umepokea ofa na unaituma hiyo ofa kwa klabu. Haijawahi kutokea hilo jambo. Sasa ni unawaweka kwenye matatizo hiyo klabu ambayo unasema umezungumza nayo. Kitaratibu ofa inaanzia kwa klabu, tukisharidhika nayo tunaruhusu hiyo klabu ikazungumza na mchezaji. Kwa hiyo ofa nyingi zinazokuja kwenye klabu zetu tunazungumza na wachezaji kuwashauri maeneo wanatakiwa waende, kuangalia maslahi yao, ligi wanaokwenda na timu pia kwa ujumla. Kwa hiyo mchezaji kama Mzize bado discussion za ofa yake zinaendelea kwa sababu ziko nyingi zinaendelea, na endapo kama itatokea kuna ofa ikakubaliwa, basi tutakuja kuwajuza, lakini as we speak right now Clement Mzize ni mchezaji wa Young Africans mwenye mkataba wa miaka 2. Finish.
Mpo tayari kumwachia?
Alikamwe anayemsimamia Mzize ndio huyo huyo anayehusishwa kwamba alimsimamia Feitoto, lakini pia na Fiston Kalala Mayele.
Simu kidogo, simu.
Mimi kama msemaji wa Young Africans Sports Club simjui anayemsimamia Clement, kwa sababu ili club, nisikilize ndugu yangu, ili klabu imtambue agent, lazima agent awe na leseni ya FIFA, amesajiliwa kufanya hiyo kazi ya uwakala.
Simu kidogo mimi. Kama kidogo.
Sasa unayemsema wewe, sijawahi kuona taarifa yake kwamba ana leseni ya FIFA ya kuwa agent. Kwa hiyo nikimzungumzia winga hapa kwenye mazungumzo yangu nitakuwa naikosea heshima taasisi yangu. Mimi nawazungumzia maagent, top agents ambao wanafanya biashara hizi na wamesajiliwa na FIFA. Kazi ya kuzungumzia mawinga tumwachie Friji Bovu huko, ndugu yangu, atawazungumzia hao mawinga.
Mpo tayari kumwachia?